Mkurugenzi Mipango na Maendeleo ya Utalii Zanzibar, Haviwa Issa Makame, amesema ujio wa ndege wa Edelweiss kutoka nchini Switzerland ni kielelezo cha juhudi za kuimarisha uchumi wa Zanzibar na kuendeleza kupokea wageni wengi kutoka nchini humo ambao utaweza kukuza sekta ya utalii nchini. Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, Leila Mohamed Musa, katika mapokezi ya ndege mpya kutoka nchini Switzerland huko viwanja vya ndege vya Abeid Amani Karume, amesema hali hiyo itasaidia nchi kuongeza ajira kwa vijana kupitia sekta ya utalii ambayo itaimarisha uchumi wa nchi.
Matarajio kwa sekta ya utalii kuweza kufunguka, kwa sababu wageni watakaokuja ina maana watanufaisha tour companies zilizopo pamoja na mahoteli yetu yatapata wageni. Vile vile tutapata kuondosha hilo tatizo la ajira ambalo kama Mheshimiwa Rais alivyosema, tunategemea kwa sekta ya utalii iweze kutoa ajira ya watu 300,000. Kwa hivyo ujio wa ndege nasi hii, kwa sababu inajipanga kuja mara mbili kwa wiki. Kwa sasa tunaanza nayo, lakini katika ratiba zijazo ina maana itakuja mara mbili kwa wiki. Kwa hivyo tunatarajia kupata wageni wengi na tatizo la ajira Zanzibar tunatarajia kwamba litaweza kuondoka kwa kiasi.
Akitoa shukrani kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, amesema licha ya kuwepo kwa maradhi ya korona, lakini bado soko la utalii lipo vizuri na linaendelea kuimarika zaidi.
Soko la utalii kutokana na maradhi ya korona yalokuwepo, lakini lilikuwa liko chini, lakini kwa sasa alhamdulillah kwa Zanzibar tayari milango imefunguka. Hata na nchi za wenzetu zinashangaa kwa kuwa tayari Zanzibar tunapata wageni mara kwa mara. Ujio wa ndege hii vile vile inawashangaza majirani zetu kwamba tumefanyaje mpaka tukaweza kupata ndege ambayo itakuwa ina idadi ya wageni wengi. Kwa hivyo tunashukuru kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kutuwezesha kutangaza na kutuwezesha kutengeneza hii Terminal 3 ambayo alhamdulillah tunatarajia ndege ziweze kujipanga. Si hiyo tu, lakini tunatarajia na ndege nyingine zitakuja zaidi.
Mwanzoni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, Hamdani Omar Makame, na kaimu mkurugenzi wa mamlaka hiyo wamesema lengo la mamlaka ya viwanja vya ndege ni kutanua wigo na kuimarisha huduma kwa wananchi, hasa watalii, sambamba na kuwapa mashirikiano katika kuimarisha kutoa huduma hizo za ndege ili kuendelea kuleta ndege kutoka nchi mbalimbali.
Lengo ilikuwa ni lile lile ambalo tunalijua wote, ni kutanua wigo na wingi wa milango ya kuingia kwa ajili ya huduma za wananchi na hasa kunako sekta ya utalii. Leo ndugu zetu hawa wamefika na ni safari yao ya mwanzo hii, wamekuja kwa ajili ya kulikamilisha hilo. Tunashukuru Mungu kwamba kwa leo siku ya kwanza kwa hapa kwetu Zanzibar wamekuja na abiria 110 kwa ajili ya kukamilisha lengo hilo, lakini inshallah wamezungumza kwamba watakuwa na utaratibu wa kuleta angalau ndege mbili kwa wiki, na ni safari za kuanzia, lakini pengine huko mbele safari zitakuwa nyingi zaidi.
Hii ndege ina uwezo wa kuchukua abiria zaidi ya 300 na kitu, 320 na kuendelea. Kwa hiyo hii ni ndege ya kisasa kabisa, ndege ambayo tunaweza kuihandle na kutoa huduma iliyokuwa bora kabisa. Kauli mbiu ya Transworld, kauli mbiu kabisa ni kutoa huduma ambayo ita exceed customer expectation. Sisi tunataka tutoe huduma ambayo itakuwa imepitiliza kabisa, huduma iliyokuwa bora kabisa.
Kwa upande wake, balozi wa Switzerland nchini Tanzania, Pascal Moser, na mkurugenzi mkuu wa Lufthansa, Andrea Chocks, wamesema Tanzania ni nchi inayovutia watalii wengi kwa kuja kupata mapumziko katika visiwa vya Zanzibar ambavyo vinaendeleza kukuza utamaduni wake pamoja na kuonesha ukarimu kwa wageni, hali inayopelekea kuendeleza udugu kutoka nchi mbalimbali.
Link between Tanzania and Switzerland. Tanzania is a dream destination for so many Swiss tourists that like to come and just stay on the beautiful beaches of Zanzibar and discover the cultural heritage of this island. And we are very pleased to have again this direct link between the two countries.
We are now able to serve our customers to the beautiful destination of Kilimanjaro and Zanzibar. So we are flying twice a week From Zurich to Kilimanjaro, onwards to Zanzibar, and then back to Zurich. And from a local Lufthansa Group perspective, let me just emphasize that we are really happy now to start serving two Lufthansa Group carriers to Zanzibar. Edelweiss will fly twice a week with the Airbus A340 that we just have in the background here, this beauty behind us, and it serves a maximum of 314 passengers on every flight. And I can share with you that this morning we had 270 passengers on board departing from Zurich, 160 disembarked already in Kilimanjaro, and we brought another 110 to Zanzibar this morning. And given this new flight, we thank you.
Ndege hiyo aina ya Edelweiss ina uwezo wa kuchukua abiria zaidi ya 300. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.